Anazichezesha. Tulishuhudia kipindi ligi inaanza, ile statement ya kamati ya masaa 72 ilikuwa inaeleza wazi kwamba mwamuzi fulani amefungiwa kwa kipindi cha miezi 6 ama miezi 3. Unadhani kuwafungia waamuzi public ni kitu sahihi?
Sasa hivi wameacha.
Yes.
Sasa hivi waamuzi hawafungiwi public sasa hivi?
Na kwa nini wameacha?
Because wale waamuzi wanapata frustration. Sasa hivi niambie, lately lini umesikia kuna referee ame
Taarifa ya masaa 72 ile hatuioni kwa kipindi hichi cha sasa hivi.
Lately hatuioni, lakini
Kuna mwamuzi mumemsikia hapa amefungiwa?
I think mara ya mwisho ilikuwa ni
hapana, lakini
Wapo waliofungiwa,
linesman ambaye
kwa kipindi cha nyuma tuliona.
unasikia? Wapo waliofungiwa, lakini hawatangazwi, wanaondolewa kwenye ratiba.
Kuna athari yoyote kumfungia mwamuzi and then ukaweka public?
Mimi siku zote napendaga kutoa solution.
Yeah.
Referee ni mtu mwenye heshima, anaheshimiwa, anatakiwa aheshimiwe na wale anaowasimamia.
Yes. Yeah.
Unapomtangaza unashusha ile heshima yake kwenye jamii.
Chini. Yeah.
Inatoka kazi bana, tumemfungia kwa kipindi fulani. Ile kipindi kitakapoisha,
Atarudi uwanjani.
nitarudi uwanjani. Then nikisharudi uwanjani, what next?
Maanake
Utaniheshimu wewe?
Wanamfunga kwa
utakuwa kuna kitu ambacho unakipitia.
Nimefungiwa kwenye mechi zenu za chuo hapa. Kwa mfano wote tunasoma hapa, alafu mimi nimefungiwa, nimevurunda mechi ya
Sawa.
Batch 1 na batch 2.
Yes, unaona, au course fulani na course fulani, au sivyo?
Na kozi fulani. Yes.
Nimefungiwa. Adhabu yangu itakapoisha, nikirudi nenda za course ulifungiwa siku fulani, ile heshima inakuwepo.
Yeah, sure.